Coach Mohamed, Aprili 11 unatarajia kuwa na mabondia wawili ambao watapanda ulingoni pale kwenye ukumbi wa Tanzanite. Pengine tuambie unawezaje kufundisha mabondia wawili ambao wanakwenda kucheza siku moja?
Kwa mwalimu hilo la kawaida sana, kwa sababu mimi na mabondia 17 ambao wote na training. Kwa hiyo jimu yangu mimi yoyote pale akipata mechi namtoa kwenda kucheza.
Lakini safari ni wawili, yaani unawezaje kuwa train watu wawili ambao wanakwenda kucheza siku moja?
Peter ana training yake kwa Mchapeni na Charles Chilala ana training yake kwa Swaibu Ramadhani. Kwa hiyo wote niko nao, kila mtu na wakati wake na training.
Mara mbili zilizopita fight zao ziliisha katika namna ambayo kulikuwa na utata utata. Hii ni fight ya tatu baina ya bondia wako dhidi ya Joseph Mchapeni. Pengine kuelekea kwenye hii fight ni vitu gani hasa ambavyo umejaribu kumuongezea Peter kuelekea kwenye fight dhidi ya Joseph Mchapeni?
Kuna vitu nimemwongezea, lakini hiyo atavionyesha siku hiyo, pamoja na hilo gumi hilo. Maanake hao wote wawili nimewaandalia gumi hilo la Mbangayao hilo. Kwa hiyo hilo katika mabondia hao wawili ukikutana nalo lazima utoke uyege. Kwa hiyo namwambia Joseph Mchapeni safari hii atatoka uyege pale, watambeba Machela kama mechi iliyopita walivyombeba Machela.
Tupe uzoefu wako na namna ambavyo wewe kama kocha huwa unajaribu kutatua endapo inatokea changamoto, mmeandaa kitu fulani na bondia wako, lakini bahati mbaya kwenye ring bondia anakuwa hakupi kitu kile kile ambacho ulikiandaa. Kama kocha huwa unawezaje kuichukua hiyo hali na kuzidi kumbadilisha bondia wako?
Unamwangalia mpinzani wako raundi ya kwanza anakuja vipi. Kwa hiyo bondia kama bondia yeye ana 70% pale ulingoni. Kwa hiyo kuna vitu vingine anavifanya ambavyo wewe hujamtraining, lakini akifanya vile ambavyo wewe umetraining basi atakuwa amefanikiwa na ameshinda hiyo game.
Na kama sasa inatokea umemtrain Charles Chilala kwenda kutembea sana kwa mfano, au kwenda kulazimisha, alafu anafika pale hafanyi kile kitu ambacho wewe ulikuwa umekiandaa au unataka afanye.
Brother, sikiza nikwambie, hii Charles Chilala ni talent ya Ifakara. Yaani bondia ambaye anatumia akili. Ndio maana namwambia Swaibu Ramadhani hajakutana na bondia kama Charles Chilala. Hii talent anakwenda na wewe unavyotaka. Sawa, nafikiri katika ile mechi ya Madi Furahisha aliona. Kwa hiyo namwambia Swaibu Ramadhani ni bondia wa aina nyingine. Sisi tunatoka Ifakara, lakini bondia wa Marekani Charles Chilala.
Kayatimba awenye watu abaya. Hatukimbii, hatuogopi.